Habari ya asubuhi mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, yangu matumaini hujambo na karibu sana kwenye Kumekucha Kishindo. Tuzungumze na vijana, tuzungumze kuhusu ujasiriamali, ubunifu, kilimo, biashara na mambo mengine muhimu ambayo vijana mbalimbali huwa wanayafanya kwa lengo la kujipatia kipato, lakini pia pamoja na kwamba wao wanayafanya, wanatengeneza njia kwa vijana wengine kwa ajili ya kuwavuta zaidi ama kuwasogeza kufika hatua fulani ya mafanikio. Karibu sana tuzungumze yote hayo. Jina langu ni Halfan Abdul Qadir. Kipindi hiki unaweza kukifuatilia moja kwa moja kupitia katika mitandao yetu ya kijamii kwenye Facebook pamoja na YouTube. Tutafute huko kwa anwani ya ITV Tanzania. Jina langu ni Halfan Abdul Qadir. Leo tunazungumzia kuhusu urembo ama fursa ya mapambo kwa wanawake. Fursa ya mapambo kwa wanawake ndio tunazungumzia leo, na kulizungumzia zaidi hili ni naye hapa kijana aliyejikita zaidi katika masuala haya, naye si mwingine ni Focus Samuel, lakini pia unaweza ukamwita Focus Jewelry, ambaye yuko hapa leo kwa lengo la kulizungumzia swala hili kwa mapana yake. Anafanya nini? Ameanza lini? Nini kimemsukuma hasa kuingia huku? Lakini kwa namna gani ameiona fursa huku? Basi majibu ya maswali hayo utayapata sasa hivi, lakini muda mfupi ujao nitakuelekeza namna gani ambavyo unaweza kupiga simu kwa ajili ya kutoa maoni yako au kuuliza swali kufuatia haya ambayo tunayazungumza. Karibu sana kwenye Kumekucha Kishindo, tuwe wote kuanzia sasa mpaka tamati. Bwana Focus, mambo ni aje?
I say fresh fresh bro.
Kwa vizuri kabisa au vipi?
Niko vizuri kabisa. Yeah, niko poa.
Vijana tunasema unyama ni mwingi.
Unyama ni mwingi. Umekuja kwa kishindo na vijana.
Unajua vijana bwana, tunapokutana kuna aina fulani hivi ya lugha zetu huwa tunazungumza na tunaelewana haswa.
Yeah. Yeah, kabisa kabisa kabisa, yeah.
Umeelewa vizuri eh? Lakini lugha hiyo hiyo ukizungumza na mtu ambaye umri wake umekwenda kidogo, huenda msielewane barabara.
Sana atakuwa nawe ni muhuni.
Umeelewa vizuri eh? Lakini pia wakati mwingine hata kama umri utakuwa umekwenda, lakini kama amejumuika sana na vijana, kujua mikato yao vijana, haiwezi kuwa jambo la ajabu
Ndio. Ataona ni kitu cha kawaida sana na yes.
namna hii. Karibu sana kwenye Kumekucha Kishindo, na ni Focus Samuel, lakini pia jina lako la biashara ni
Focus Jewelry.
Focus Jewel.
Yes.
Tuizungumzie hii Focus Jewel ni nini?
Yeah. Focus Jewelry ni mapambo au urembo wa wanawake na wanaume, kidogo sana wanawake. Tunavyozungumzia mapambo, wakishajiremba, wamepaka mafuta, makeup na vitu vingine, lakini tunahitaji avae cheni, avae hereni, avae pete, yaani ang'alishe. Mwili wa mwanamke umeumbwa upambwe sehemu zote. Kwa kazi yetu sisi ni kumfanya apendeze. Unavyomuona amenoga, amedamshi na kacheni, blonchi, nini, suli zote saa na nini, ndio tunashughulika nazo. Ya, kwa hiyo sisi tunazingatia engo hizo sana, watu wapendeze.
Oh.
Yaani ukiwa smart uonekane na saa kama ulivyovaa saa hapo. Ya. Kama nilivyovaa mimi saa hivi, ya vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio tunashughulika navyo sana, ndio tumejikita sana huko kwenye ujasiriamali wetu, ya kwenye hayo mambo.
Sasa. Oh.
Nenda ndani zaidi na wale wenzetu wanaopenda vikuku vya mguuni huwa tunafanya pia.
Safi kabisa, I say.
Yeah, yes.
Na unaweza ukatupa historia ya Focus Jewelry?
Okay.
Tueleze ilipoanza, ilipo, lakini pia ilipita wapi?
Yeah. Focus Jewelry ilivyoanza, kwanza tuliona uhitaji sana wa watu. Yaani tunahitaji kutoa somo na kuelekeza watu wavae wapendeze, wavaeje. Yaani kinachokuja tuligundua kwa walio wengi hawajui namna ya kuvaa mapambo yao na malokesheni zao. Yaani mfano anaenda aidha sokoni au kwenye mazingira ya kawaida, unakuta amevaa zile alizovaa ni kwa ajili ya sherehe.
Okay.
Yeah, tukaona kuna udhaifu huo. Sasa tukajikita sana, nikaona fursa hiyo, nina haja kubwa sana ya kuwaelekeza watu namna gani uvae, inatakiwa uvae cheni ya aje unapokuwa kwenye mhadhara, unapokuwa umeenda sokoni, eleni za kulalia. Wengi wamekuwa wanalalamika sana, mbona masikio yanarefuka? Yaani eleni za sherehe anavaa na lala nazo. Kwa hiyo tukaanza hivyo. Kwa hiyo takriban mpaka sasa tuna miaka 10 tukiwa tunaifanya hii. Baada ya kuona hiyo fursa tukaianzisha.
Tulianza ilikuwa ni 2015.
Mhm.
Tukaanza hiyo, tukawa tunafanya. Mwanzo tulianza ikawa na ugumu sana kujaribu kushawishi watu kumwelekeza ulichokivaa sio chenyewe, inatakiwa uvae hivi. Wewe unaenda ofisini, huwezi kuvaa heleni zinaning'inia mpaka hapa bwana.
Mm.
Inatakiwa uvae vidogo vya ofisi.
Mhm. Mm.
Wewe unaenda labda hawa wasanii wa kike na wa kiume, unakuta lilizovaa, anasema wewe unahitaji uonekane. Kama unataka kuonekana huwezi kuvaa kicheni kidogo, unataka kuvaa cheni kubwa sababu wewe ni branding.
Mm. Acha bwana.
Yes, uonekane.
Ehe.
Kwa hiyo tukawa tumeanza kwa staili hiyo. Changamoto tulizopata za kwanza ni kueleweka katika jamii. Yes. Maana si kitu kirahisi unapomkosoa mtu na kumwelekeza, ya mwingine anaona kama vile umeingilia, umeinterfere uhuru wake nini, lakini kadri tunavyozidi kwenda tukawa tunaenda hivyo.
Ya hakika. Mm, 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 mm. Mhm.
Changamoto zinazokuja mbali ya hiyo kuelekeza watu,
Ya, sasa hizo unazungumzia changamoto ambazo wakati unaanza.
ya wakati naanza, yani ule ugumu namna unavyoweza kuingia yani ufikie stage mtu aamini kwamba unaweza kukusikiliza ukamwelekeza, akakukubali akakuelewa kwamba ulichokifanya amevaa, yani yeye mwenyewe jione yes, nimependeza, yani nimetoka vizuri, nimetokelezea.
Sawa. Mhm. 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 Katoka vizuri. Sawa sawa.
Kwa hiyo tukawa tunaenda hivyo, baadaye tukafika watu wakaanza kuelewa sasa.
Mm. Hiyo ni tangu 2015.
Aha. Ya 15.
Ilichukua muda gani watu kuwaelewa?
Almost miaka 5.
Oh, sa.
Ya, miaka 5. Kwa eneo lile la kawaida la mazingira tuliokuwepo ilikuwa ni mwaka mmoja mpaka 3, lakini kwa eneo kubwa ilichukua mpaka 5.
Mhm.
Yaani kufikia ile stage mtu anakuambia ukitaka unaenda kwenye shughuli unataka upendeze, hebu mcheki Focus Jewelry, yes, atakuelekeza namna ya kuvaa, maana urembo pia unaendana na mavazi.
Okay. Mm. Focus. Na.
Ya, huwezi kuvaa, kuna baadhi ya nguo utakazozivaa huruhusiwi kuvaa silver, huruhusiwi kuvaa gold.
Ah.
Kwa hiyo staili hizo, una mwaliko, yes, una mwaliko au unaenda kwa Wakristo wanavyoenda kanisani, kuna za kuvaa kwa ajili ya kanisani.
Namna ya kuzipangilia. Sawa sawa. Eh. Mm.
Sasa kwa awali tulikuwa tunaona changamoto hizo, unaenda kanisani unamkuta mtu amepigilia, sasa mbona hizi za vibao kata kabisa wanaenda nazo kanisa.
Kama hereni za kwenye shughuli hizo. Hatari mzee. Eti hereni za kibokati. Sawa bwana, ise.
Yeah, it's a
Safi kabisa. Maanake kwa muda wa miaka 5 ndio watu wakawaamini sasa.
yeah, wakaamini.
Wakaamini mnachokifanya.
Yeah.
Sawa. Na mnahusika na urembo wa kike kwa asilimia kubwa.
Yeah.
Wa kiume ni mambo gani ambayo mnahusika nayo?
Kwenye urembo wa kiume ambao tukisema
Hivi tunasema urembo wa kiume ama tunauhitaji? Au kuna jina lake? Manake kuna urembo wa kike, sasa hii ya kiume tunahitaji sasa.
sasa, sasa hapo kwenye wao kwenye cheni unavyosema cheni za kiume wao zina majina.
Mm.
Yaani mfano unapokuja unapomuona amevaa zile cheni zina mastone stone mengi, kwa za kiume anasema anahitaji cheni za ice. Yaani ice ni zile stone nyingi za kung'aa, ataiita hivyo.
Mhm. Mm.
Kwa akikwambia anahitaji una cheni za ice, unamuelewa ni mwanaume anataka cheni ya kiume.
Okay.
Yeah. Kwa mwanamke akisema cheni haishii hapo, sababu cheni tuna cheni ya shingoni, zipo za kichwani, kuna mkononi, japo zina majina yake, lakini wengine wanashindwa kutofautisha.
Mm. Mhm. Okay. Okay.
Kwa aliyeendelea anaweza kutofautishia kwa jua hii ni ya wapi.
Aha.
Akisema bracelet maana yake anamaanisha ya mkononi, yes.
Ya mkononi. Sawa sawa.
Akisema necklace au cheni ya shingoni.
Mhm.
Akisema hairband maana yake ni ya kichwani.
Okay. Ya kichwani.
Yeah.
Safi kabisa. Ni jambo zuri sana ambalo mnalifanya na lina zaidi ya miaka mingapi tangu kuanzisha? Maana 2015 mpaka sasa miaka 10.
Mpaka leo miaka 10. Yeah.
Hongereni sana. Kwa maana kwamba kama ni uzoefu basi mnao uzoefu wa miaka 10, sio kitoto.
Asante sana. Yeah, tunao kutosha. Yeah. Yeah, sio kitoto.
Soko likoje lakini?
Soko lina ushindani. Ushindani mojawapo uliopo ni wa uelewa.
Mhm.
Unajua haya mapambo ambao ni cheni na nini, kuzitofautisha wengi hawawezi. Unamwambia hizi zina gredi zaidi ya 4. Kuna ule wa chini, ule ambao ukivaa wengi umewasababishia allergy bila wao kujua.
Mhm. Okay.
Ya, ukivaa ule urembo unavyotengenezwa hususan heleni, unakuta madini uliopuliza pale sio imara.
Mm.
Kwa hiyo anapovaa kwenye sikio, ile rangi inabaki ndani ya sikio, inamletea shida, sikio linajaa maji, linavimba, akitoa linaziba.
Mm. Mm. Ese.
Ukimwelekeza ni hizo aina unazozitumia,
Na wakati mwingine, samahani kabla hujaendelea, wakati mwingine ukivaa cheni kuna alama inakuacha na ile cheni, yaani kama ni mtu ambaye amechunika chunika.
Tunasema wale wenye allergy, ya, na allergy inatokana sana sana Anakwambia nikivaa hii cheni inaniwasha, inaniachia upele, lakini nikivaa aina hii sitoki vipele.
Ehe.
Ubora ndo unafanya aone yeye ana allergy. Yeah, kuna cheni ambazo ndo maana huyu anailalamika cheni, ukimpa material stainless steel au pure hayalalamiki hiyo shida.
Okay.
Sasa unamwelekeza unawashwa cheni, sio kwamba ukivaa kila cheni itakuwasha. Hebu jaribu hii.
Sawa sawa, ngoja tuwatambulishie namba ya simu wanaotufuatilia.
Yeah.
Kama una swali, una maoni, karibu sana kwenye 0756550066, 0756550066. Unaweza ukapiga simu moja kwa moja kwa ajili ya kuuliza swali au kutoa maoni kufuatia haya ambayo tunazungumza. Na niko na Focus Samuel, lakini unaweza ukamuita Focus Jewelry, ambaye yeye amejikita zaidi katika masuala haya ya urembo, ama tuseme mapambo kwa wanawake. Amezungumza hapo hereni, cheni, bangili hivyo. Kwa hiyo tunazungumza naye hapa kuhusiana na hiki ambacho yeye anakifanya, lakini pia kwa namna gani kimetoa fursa kwa vijana wengine. Kama ndo kwanza kabisa unajiunga nami, nikwambie karibu sana. Kwa hiyo unataka kuniambia Focus kwamba hakuna mtu mwenye allergy ya cheni, lakini nategemea umevaa material gani kwenye shingo yako.
Yeah, hayupo. Yes. Na moja ya changamoto pia ambayo tumepitia kwa ugumu sana ni kuelekeza hicho kitu. Kuna watu walikuwa shakata tamaa kabisa, hawavai cheni wala heleni.
Okay.
Anaamini yeye akivaa cheni anawashwa, akivaa heleni zinamuwasha. Sasa zile zina material aina na aina, ziko kwenye grade. Sasa zile grade ukivaa grade ya chini ndio huo lazima alalamike. Walio wengi sasa, almost walio wengi wameingia kwenye hiyo shida.
Okay.
Na changamoto inapoanza ni ile style, kama wanaosumbuka masikio wakati wanatoboa masikio, waliotoboa zile heleni, wengine wanatumia zile heleni ambazo sio imara sana. Kama huwezi kutumia pure gold, pure silver, kuna material mengine mazuri. Stainless steel ni nzuri sana, haiwezi kukuletea allergy wala haiwezi kukusumbua kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ule msemo kwamba mimi nina allergy nikivaa cheni, hapana.
Sawa sawa.
Tumekuwa tukikinzana nao sana. Kwa mifano, yani tunaingia mpaka Valentina kwa mbembo, vaa hii, kikuwasha nitarifandi pesa yako hata kwa kuiongeza.
Okay. Sawa sawa.
Yeah.
Awali wakati tunaanza hapa ulisema umekuwa ukiwashauri baadhi ya wanawake kuhusu haya mapambo, kwamba kwa namna ambavyo ulivyo unapaswa kuvaa hereni za aina hii.
Ndio.
Sawa, lakini kwa sehemu ambayo unakwenda, mfano kama ni ofisini, unapaswa kuvaa cheni ya aina hii ama hereni ya aina kama hii. Hao watu ambao unawapata na kuwaelekeza hivyo, ama uliwapata na kuelekeza hivyo, uliwapata kwa namna gani? Utatujibu. Ngoja tupokee simu ya mtazamaji wetu, anaitwa Esther kutoka Kibosho. Habari ya asubuhi Esther, na karibu sana.
Salama, tunashukuru Mungu kumekucha.
Ongeza sauti yako kidogo Esther, tukusikie vizuri, unasikika kwa mbali sana.
Okay. Nashukuru sana kwa ajili ya mada.
Naam.
Ni kweli mimi miaka mingi sijaweza kuvaa hereni kutokana zinaniletea hali zinaweka usaa masikio. Kwa hiyo nashukuru sana kwa ajili ya hii mada. Kwa hiyo yani, kama nikitaka kwenda kanisani, ina maana natakiwa nivae hereni gani? Maana hapo umezungumzia kila eneo kunakuwa na mapambo yake, hereni zake.
Sawa sawa. Hakika. Asante sana Esther kutoka Kibosho. Asante sana. Esther anauliza, manake anasema miaka miwili hakuvaa hereni, anasema allergy. Nafikiri kwa mambo yale ambayo umeeleza hapo awali kama zinamletea matatizo kidogo kwenye sikio.
Yeah.
Lakini swali lake ni kwamba yeye anahitaji kwenda kanisani, je, anapaswa kuvaa hereni za aina gani? Na natamani hii uizungumzie kwa ujumla wake kwa ufupi, lakini ueleweke kwamba hizi hereni za kwenda kanisani na sehemu nyinginezo ziweze kutofautishwa.
Sawa. Yeah. Nitagawa kwa maeneo na kwa watu wengine ambao wataenda kwenye sehemu mbalimbali watakombaini humo. Tunagawa katika maeneo kama matatu au manne. Eneo la kwanza unaenda sehemu ya shughuli, maana yake unaenda kuonekana. Unavyoenda kuonekana huwezi kuvaa vileni vidogo. Vile vidogo maana yake vimeletwa kwa ajili, kuna wale waliotoboa zaidi ya mara moja kwenye sikio moja, au kwa ajili ya kuzivaa wale wanaopenda kivaa eleni mpaka nalala akiwa amezivaa.
Ndio, ndio.
Sasa kwa wewe unaenda kanisani, maana yake unaenda sehemu ya kuonekana.
Usivae hereni kashuka mpaka hapa chini, yaani sivuke shingo yako, na inategemea na nguo uliyovaa.
Mm.
Mfano nilivyovaa mimi hivi,
Mhm.
zipo nguo za kike zinafunga hivi.
Ndio, ndio.
Aliyevaa hivi hawezi kuvaa cheni, maana yake anavaa hereni tu, size hii au hii, hapo umependeza.
Hereni.
Cha pili inategemea na rangi ya nguo ulizovaa, yani unaona unataka kutokeje.
Mhm.
Mfano rangi pia, rangi ya ngozi na inaambatana kwenye mapambo pia.
Mm.
Yes. Mfano kama we ni mweupe maji ya kunde, gold na damshi sana sana, anapendeza.
Mhm. Mm.
Yes.
Mhm.
Ukiwa black kuna rangi ambayo haiwi gold ya njano sana, inakuwa gold iliyopoa na silver inakuwa unyama sana. Na kwa wale ambao wanaenda kwenye shughuli sasa, inategemea ni ya mchana au usiku. Ukiwa ni usiku, maana unahitajika kung'aa, utang'ala.
Bwana we.
Yes. Kwa hiyo unavyoenda kanisani ni mchana, usivae maeleni ya kung'aa sana.
Okay.
Ya, hizo sio sehemu yake hapo. Maana yake zile zinang'aa kwa ajili imetengenezwa ni kwenye usiku, mataa yale ya kung'arishe.
Mm. Usiku. Mhm.
Yes, lakini unapoenda kanisani vaa kacheni kako kalikotulia, ambapo hakana mambo mengi.
Mm. Kawaida.
Yes, yeah. Ana eleni yako hapo, umependeza, utapiga na bracelet na saa, usiache mikono mitupu.
Mhm. Au vipi?
Yeah, usiache mikono mitupu.
Safi kabisa. Kwa hiyo awali ulizungumzia pia kuhusu kuna hereni za kulalia.
Yes.
Mhm.
Yeah. Eleni za kulalia yoyote ile, tuna eleni zile zenye skrubu au eleni zile za kubana, hazina skrubu, yani anaingiza tu anabana, inakuwa ni kilingi, haivuki sikio, yani inakuwa kwenye sikio.
Mm.
Mara nyingi wanazipendaga sana watoto, tunawavalishaga watoto.
Mm.
Na wao wanaopenda kuvaa kina mama wakiwa wanalala, yani kuna zile akivaa yeye zile shughuli shughuli za kuvua, sijui niweke hapo nifanye, hapendagi.
Mm.
Anapenda kivaa amevaa, ataoga nazo, atalala nazo. Kwa hiyo lazima vae eleni ndogo ya ring au ya skrubu ambayo ni ndogo.
Mm. Sasa unavaa hereni kubwa ile ringi ile afu unalala nayo usiku alafu ikanasia kwenye neti.
Yes. Ni heri na sio kwenye neti utaitoa, lakini madhara yanawapata wengi katika kuvaa hizo eleni kubwa wakiwa wanalala ni masikio yanatanuka.
Mhm. Eh. Eh.
Yaani yanakutengenezea, wengine sio Masai lakini wana sikio lile zimerefuka.
Eh.
Chanzo pia ni eleni unazovaa. Uzito wa eleni, zile eleni nzito ni kwa ajili ya fashion ambao umeenda labda ni tukio la saa moja mawili basi.
Kwa maana unazivaa kwa muda mfupi.
Yaani kwa muda mfupi unazivua. Sasa wengine akizivaa ni siku nzima amevaa, sikio zinarefuka.
Mm. Mhm.
Yes.
Sawa sawa, maana baadhi ya wanawake ambao wanatufuatilia hivi sasa na wadau wa masuala haya ya urembo na mapambo, bila shaka watakuwa wanapata kitu kutoka kwako.
Yeah.
Kwa sababu miongoni mwao huenda kwa ni wale ambao wanachanganya changanya mambo ya hapa anavaa hapa, ya hapa anavaa hapa, inakuwa mtihani kidogo.
Yeah.
Sawa, lakini unaweza ukatueleza kuhusiana na utaratibu wako ambao umejiwekea wa kufanya kazi na watu wa maeneo mbalimbali?
Yeah, sawa. Ndio. Utaratibu tunaofanya kwa wakazi wa Dar walio wengi wanapiga simu, wengine wanafika ofisini kwetu. Akifika unamwelekeza, inategemea sasa na yeye. Kama alivyopiga dada wa Kibosho hapo, na wao wanakuja kwa siri hiyo, anasema leo nina mtoko.
Mhm. Sawa sawa.
Ya leo naenda out na mpenzi wangu, au na out ya familia, au na out na sherehe, si ndio au nini sana.
Mhm.
Utamshauri sasa, nguo yako unavaaje? Ina kola au ni fupi, inakuacha wazi, au ina V, maana kuna zile zina V, zingine zina la, yes.
Mhm. Zinakata.
Kwa hiyo akiwa ni maana yake hapa pako wazi, hatupaachi wazi, utavaa cheni ambayo ni nene na ujaza, usimshinde mwaliko ambao ni
Mhm. Ngoja kwanza tupokee simu ya mtazamaji wetu mwingine anaitwa Salum kutoka Kilwa. Karibu sana, habari ya asubuhi.
Habari za studio hapo.
Njema sana bwana Salum, tunakusikiliza. Una swali, una maoni?
Bwana, mimi nina maoni juu ya urembo, maana mumezungumzia kuhusu urembo wanaume, mumewazungumzia wanaume hapo, mmewataja wanaume kupitia urembo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa unajua wanaume, ukizungumzia wanaume urembo, kuna mambo ambayo mwanamume hatakiwi kufanya kama katika urembo. Mfano, utakuta mwanamume leo anatoboa heleni, mwanamume anatoboa pua. Ina maana kwanza si katika utamaduni wa Kiafrika, na vile vile mfano unaweza kukuta wale wanaume ambao wanafanya vile vitendo wanaharibu mpaka watoto, wanachukulia lile swala ni la kawaida, kumbe lile swala ina maana sio la kawaida, linakuwa la upotovu.
Kwa maana hiyo mimi ninashauri katika urembo ambayo wanaukusudia, wanaume wanatakiwa wawe na vikomo vyao katika urembo, na hata huyo mwanamke huo urembo anaotakiwa ufanye inatakiwa asipitilishie viwango. Mwanamke utakuta sikio lote amelizungusha, amelitoboa kuanzia juu mpaka chini, amelitoboa. Ina maana anajaza vidudu, mwanavaa hereni mpaka chini. Ina maana huo urembo saa nyingine unakuja ukawa kinyaa hata katika macho ya watu, katika jamii wanapokuona wanasema huu urembo kwa sasa umepitilishia.
Sawa sawa.
Ina maana hata ule mvuto sasa unakuwa umepita, umeondoka katika macho ya watu. Kwa maana hiyo mimi ninashauri tu huu urembo, hata hao mabwana wanaosimamia kuhusu swala la urembo wawashauri, urembo ukiwa unapitilishia viwango inakuwa inachafua taswira.
Asante. Asante. Asante sana kutoka Kilwa, umetisha sana kwa maoni yako ndugu yangu. Yaani sijui kama umempata kidogo, kwa maana ya kwamba anasema hata kwa wanaume kuna mipaka yao. Yaani kuna vitu ambavyo ukivifanya mwanaume, mfano ndio huo urembo ambao tumezungumzia, vikizidi mipaka unatoka nje kabisa na utamaduni na silka. Lakini pia akazungumza na kwa wanawake pia, mwanamke kujaza sikio limetobolewa limejazwa hereni na kwa sio urembo tena, ameita kinyaa. Kwa maana kwamba kila kitu kifanywe kwa kiasi, sio?
Yeah. Yeah, ni kweli. Nitamsaidia hapo kutoka Kilwa. Tukianza na wanaume kutoboa sikio, pua, wengine mpaka ulimi wamefika huko.
Pua.
Ni utamaduni ambao sio wa kwetu, ni wa kigeni. Tumeiga sana Marekani ndio wanafanya hivyo. Na hii kwetu imekuja sana kwa wasanii. Okay, ni sahihi kujibrandi kama msanii aonekane tofauti wa kipekee kabisa kutokana na brand anayoifanya na kazi anazofanya, kujibrandi hivyo anafanya hivyo, lakini kimaadili yetu sisi hapana, si kitu kizuri na hakifai. Lakini sababu nchi yetu ina uhuru huo, yani mwili wako ili mradi usijiue tu, una uhuru wa kufanya unachokiweza, ndio maana unafanya hivyo. Yuko tayari kutoboa pua. Yani kwa watu wengine ili waelewe sasa, kwa msanii anahitaji azungumzwe, yani mshangae imekuwaje mwanaume anatoboa sikio, imekuwaje?
Yeah.
Kwake yeye ndio brand yake anatengeneza, lakini kwa maadili yetu sisi ya sio sawa.
Sio sawa kwa wanawake.
Kwa wanawake kutoboa at least masikio matundu mawili is fine, lakini wengine kama alivyosema wametoboa sikio zima mpaka hii engo aka ndani aka yes, wanakatoboa wanavalisha.
I see.
Sasa unawambia si kitu kizuri mwili.
Lakini pia kuna na wale ambao wanatoboa chini ya kidevu pembeni hapa kidogo,
Yeah.
na wengine wanatoboa kwenye shavu kwa chini hapa
Yaani anatoboa kwenye shavu, ulimi. Wengine ametoboa yani sura nzima ameipamba, yani ameipamba, na kuna stoni zingine zimekuja kwa ajili unatoboa, yani inakuwa imenasa kwenye sura.
juu ya.
Kile kipindi kimebandikwa pale. Wamefika hivyo, lakini sio utamaduni wetu. Tumekuwa tukiiga tamaduni ambazo si misingi ya nchi yetu.
Okay. Vipi kuhusu wanaotoboa ulimi na kuweka kipini, nao ni urembo?
Yeah. Yeah. Wao ni urembo ndio. Wao wanafanya kama urembo ambao wao wana, yani kwenye urembo, kwa msikilizaji anayesikia na mtazamaji, urembo maana yake kwamba ni anajipamba yeye. Kwanza yeye aonekane tofauti na anaonekana anajua. Hicho ndio cha kwanza ambacho nakifanya aonekane. Yaani atakapoingia kama ni mwanamke akiingia kwenye kundi la wanawake amuone, fulani amefanya hivi, amekuwa unique kabisa kuliko wengine, amevaa hivi, ametokeza hivi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio maana unakuta urembo wanafanya wengi, lakini kwa maadili yetu sisi kama Watanzania, na mimi nikiwemo kama miongoni, sio mtu anayesupports sana hayo mambo.
Ehe.
Sasa unakutana na mtu amekuja kwako ni ashayafanya hayo, hamna way nyingine. Ukishatoboa lile tundu likishapona ni halizibi tena. Yeah.
Oh, I see.
Labda likutane na changamoto za kiafya kama hizo unazovaa hizo allergy lizibe, lakini likishatoboa lile tundu lipo.
Okay. I say, hebu tueleze unapatikana wapi
Yeah. Mimi napatikana Kariakoo, nipo Dar es Salaam Kariakoo, mtaa wa Kongo na Grey, ndiko nakopatikana.
na mawasiliano na mitandao ya kijamii kwa ujumla.
Kwa mawasiliano ni 0785 981 934. Hiyo utanipata kwa kupiga, kwa WhatsApp utanipata pia. Kwa Instagram natumia Focus Jewelry.
Focus Jewelry.
Jewel, yes.
Jewelry ile ya urembo.
Ya urembo, mapambo, yes.
Sawa.
Anapatikana kwa asili hiyo. Hali kadhalika Facebook utatumia hiyo hiyo, TikTok utatumia hiyo hiyo, mitandao yote tunayotumia utanitafuta kwa jina hilo moja.
I say mimi nakushukuru sana kwa time yako.
Asante sana ndugu.
Anaitwa Focus Samuel, lakini unaweza kumuita Focus Jewelry, ambaye ni mjasiriamali aliyejikita zaidi katika mapambo kwa upande wa wanawake. Kama ulivyosikia hapa, kuna elimu kwa namna moja ama nyingine, bila shaka tumeipata. Tunakamilisha hivi Kumekucha Kishindo ya leo. Asante sana kwa muda wako. Kipindi hiki unaweza ukakiangalia utakapopata wakati ama wasaa mwingine kwenye YouTube pamoja na Facebook. Tafuta huko kwa anwani ya ITV Tanzania. Mimi ni Halfan Abdul Qadir. Leo nilikuwa naye Focus Samuel na tulizungumzia kuhusu fursa ya mapambo kwa wanawake. Na kutakia asubuhi njema. Endelea kuitazama Super Brand Afrika Mashariki, ITV.